Natumai kwamba tupo hewani tayari. Kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6, na nasema asante sana kutenga muda wako kutazama kipindi hiki. Tunakuletea uhondo kemkem, uhondo ambao nia yake hasa ni kukuza lugha tukufu ya Kiswahili, lugha ambayo tuionea fahari kweli kweli. Na wanafunzi hapa na vile vile walimu, nitakuwa nawatambulisha walimu, lakini nimtambulishe mwalimu ambaye ni mmoja wa walimu wachangiaji wakubwa katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha ambaye yunasi hapa. Mwalimu Kaka Fred upande wa pili, hali vipi?
Na mwanzo mwisho mtazamaji, asanteni sana, nashukuru sana wapenzi watazamaji wa kipindi cha Dawati la Lugha. Kama ulivyodokezewa na Dalmus Sakali upande wa pili, Dalmond almaarufu kama wanavyomuita mashabiki zake upande ule wa pili. Mie mwanzo tumekwisha tembea na kundi la wanafunzi ambao nafikiri watajitambulisha, wanatoka au wanatokea shule gani, wanasomea shule gani, kaunti gani, kama ni taifa hili la Kenya au taifa jirani. Nafikiri Dalmundi hilo utalijua baada ya dakika kama mbili ama tatu.
Dekko Academy kwema lakini eh?
Naam, shule ya Dekko Academy kwema, ila nafikiri wanaofanya hiyo iwe kwema zaidi bila shaka ni hawa hawa wanafunzi.
Aha.
Kwangu binafsi kwema hakujawa na geni, labda yatokee na ikitokea ni mazuri.
Anasema ushikwapo shikamana.
Ndio vile sasa.
Haya, mtazamaji, inamaanisha kwamba una nafasi ya kufuatilia kipindi hiki kutokea kokote kule uliko, kule nyumbani mtazamaji, ama upo labda shuleni, upo darasani. Kuna baadhi ya wanafunzi na walimu ambao hufuatilia kipindi hiki cha Dawati la Lugha kutokea madarasani, wengine katika afisi mbalimbali. Tunasema asante sana kutenga muda wenu kutazama kipindi hiki. Hapa nia yetu, azma yetu, juhudi zetu zote ni katika kukuza lugha tukufu ya Kiswahili ambayo tuionea fahari kubwa kweli kweli, lugha ambayo inatoa ajira kwa baadhi ya mabingwa, na kama huamini, Kaka Fred ni mmoja wa mabingwa ambao sasa hivi wanakula vizuri kweli, kutokana na lugha hii tunayoionea fahari, lugha ya Kiswahili, au sio kaka?
Ameniombea, nashukuru kwa sababu ni baadhi ya maombi. Wanaokutakia mema bila shaka lazima uyapokee.
Aha.
Naam, kweli hujakosea, uandishi unalipa. Nimesema nini? Uandishi hapa Kiswahili.
Kiswahili, uandishi Kiswahili. Haya basi,
Naam, Kiswahili kinalipa kupitia uandishini. Mwanzo yeye vile vile ni mwandishi, na hata ukimuuliza zaidi ya Kiswahili au uzuri wa Kiswahili, basi sina shaka atakudokezea, sio?
bila shaka. Aha, aha. Na tuna wanafunzi hapa kutoka shule. Wanafunzi, hii ni shule gani?
Dekko Academy.
Dekko Academy eh? Wanafunzi wa darasa gani hili?
6 na 7.
Wanafunzi wa darasa la 6 na 7 eh? Mnapenda Kiswahili? Haya, semeni tunapenda Kiswahili.
Tunapenda Kiswahili.
Naomba nipate nafasi ya kuzungumza labda na nani anaweza kanieleza maelezo mafupi kuhusiana na shule ya Dekko. Mwanafunzi labda mwalimu Kaka Fred atakupa kipaza sauti ueleze maelezo mafupi kuhusu shule hii ya Dekko Academy. Nani anajiamini? Nani ana ujasiri? Haya, mkabidhi.
Yupo aliye na historia ya shule, yupo miongoni humo.
Tukupokeze kipaza sauti?
Nafikiri Dalmundo, sidhani kama yupo miongoni humo, nafikiri yupo kwenye kundi nafikiri.
Vipi? Huwezi ukasema wanafunzi wa darasa la 6 na 7 hamna mmoja. Mkabidhi kipaza sauti. Naona anaonesha kila dalili za kuzungumzia.
Haya basi tueleze.
Zungumzia shule ya Dekko labda kwa ufupi.
Za ujasiri ujasiri.
Kwa majina naitwa Daniel.
Nipe sauti. Mwambieni tupe sauti.
Tupe sauti.
Haya, haya, haya.
Kwa majina naitwa Daniel Wafula, ninasoma katika shule ya Dekko Academy ambayo inapatikana upande wa Kiminini. Ningependa kusema kuwa shule hii yetu ya Dekko Academy ni shule nzuri sana, ina walimu wazuri. Sisi kama wanafunzi tunawaheshimu walimu wetu. Tukienda kuwauliza maswali wanatujibu, anatupa mwelekeo mzuri. Sisi hufuata sheria na kanuni za shule.
Haya, haya, tumpigie makofi mara moja tu. Nataka tufanye hivi. Tumpigie makofi. Haya, asante bwana. Unaitwa nani umesema?
Daniel Wafula.
Daniel Wafula. Makofi tena kwa Daniel. Asante. Haya, nataka nani mwalimu wenu mkuu anaitwa nani? Mwalimu wenu mkuu anaitwa nani? Haya, mmemsahau mwalimu wenu mkuu? Mmemsahau? Ama hampendi? Nani yuko tayari kuzungumzia mwalimu mkuu? Naomba nimpe kipaza sauti msichana ambaye labda anaweza kazungumzia. Nani yuko tayari kati yenu hapa? Haya, naomba nikukabidhi hiki. Zungumzia mwalimu wenu mkuu.
Kwa majina naitwa Tabitha Wangare. Natoka shule ya Dekko, niko katika darasa la 7. Mwalimu wetu mkuu anaitwa Joseph Simiyu.
Mwalimu ambaye hupenda kuvaa suti ya manjano, ya kijani.
Naam.
Na ni mwenye nidhamu, mwenye heshima zake.
Haya, naomba tafadhali tumpigie makofi. Amezungumza vizuri, sio? Naam, mtazamaji usisahau kwamba una nafasi vile vile ya wanafunzi wa shule yako kutembelea studio zetu hapa ama kampuni yetu hii ya West Media ambayo inamiliki kituo cha redio cha West FM, kituo cha runinga cha West TV na kituo kingine cha redio cha Mumbo FM. Wanafunzi wanaweza kutembelea maeneo haya kuweza kujifunza mawili matatu kuhusiana na hali ya masomo ama yanayohusu masomo, japo nyanjani niseme, kupata nafasi ya kutangamana na watangazaji hapa West Media, kuweza kutembelea kituo cha redio, kutembelea kituo cha runinga na kujifunza mambo mengi mengineyo yanayohusu wanahabari, taaluma ya wanahabari, vyombo mbalimbali katika kampuni ya wanahabari, yahusuyo wanahabari na mambo mengine mengi. Mtazamaji, nitakuwa narejea kwa kaka Fred muda mchache kutoka sasa kuweza kuzungumzia mawili matatu tu yanayohusu wanafunzi na masuala ya malezi ya wanafunzi. Kaka Fred, safari kama hizi ni safari ambazo labda baadhi yetu siku zetu tulizitamani sana.
Naam. Kweli.
Hizi safari zinawasaidiaje wanafunzi wanapotembelea labda maeneo kama haya?
Naam, wajua elimu sio kwamba inafanyika darasani peke yake. Ni wazi kwamba elimu lazima isakwe katika pembe zote. Na wanafunzi, hata ukiangalia mtaala mpya huu, unawahitaji sana wanafunzi kuweza kutagusana na baadhi ya vitu sampuli ya hivi ama baadhi ya ziara kama hizi.
Naam.
Kwa mfano, naamini wapo baadhi ya wanafunzi ambao wana nia, azma ya kusomea tuseme taaluma ya wanahabari kama nyinyi hapa. Na kwa nini basi tusiwachochee taaluma yao? Mbinu na namna ya kuwachochea taaluma yao basi ni kupitia ziara hii wanayoifanya. Kwa sababu baada ya kutazama namna redio inavyofanya na au namna wanahabari wanavyotangaza, utaona kwamba mwisho wa siku wapo baadhi ya wanafunzi ambao huenda wakawa pia na nia pamoja na azma ya kuwa wanahabari ama ya kufanya namna mnavyofanya hapa hapa kwenye West Media.
Naam. Naam.
Naam, kwa hivyo naamini ni hatua nzuri na ni hatua chochezi inayochochea japo katika taaluma zao.
Aha, aha. Hilo linanikumbusha baadhi yetu taaluma hii ya wanahabari tulianza kuimezea kuanzia darasa la 4 la 5 pale, na hadi leo sie tumeishia kuwa wanahabari na tunaendelea kukwea milima na kuendelea kuafiki ufanisi tu katika taaluma hii ya wanahabari. Sijui miongoni mwenu nani anataka kuwa mwanahabari? Haya, naomba uje hapa mbele. Wale wanataka kuwa wanahabari naomba tuje hapa mbele.
Tujonge wanahabari.
Naomba wanahabari njoo hapa.
Naam.
Kuna huyu hapa, njoo hapa. Kisha kuna yule bingwa.
Alafu kuna huyu pia, huyu ni mwanafunzi wetu mkuu.
Naam.
Wanamuhitaji ndo kiranja mkuu eh?
Aha, aha, aha.
Aha.
Labda utawapa kipaza sauti kidogo. Kakangu mdogo waitwa nani?
Kwa majina ni Brighton William.
Mwanahabari sauti. Mwanahabari ni sauti. Mwambieni mwanahabari ni sauti.
Mwanahabari ni sauti.
Haya, waitwa nani?
Kwa majina ni Brighton William, kiranja mkuu wa Dekko Academy, na ninapenda walimu wetu. Shule yetu ni nzuri, masomo na hata tabia, usafi, hata pia wanafunzi.
Naam. Mbona unataka kuwa mwanahabari? Kwa nini unataka kuwa mwanahabari? Kama ni hela sema wanahabari wana hela, usiogope.
Ndivyo wanahabari wana hela.
Kwa hivyo nataka uwe mwanahabari ili uwe na hela.
Ndivyo.
Haya, ungependa kuwa mwanahabari redioni, runingani, magazetini, katika mitandao ya jamii au wapi?
Runingani.
Runingani, eh? Haya basi mpokeze huyu naye kipaza sauti. Waitwa nani?
Kwa majina naitwa Sara Wamali.
Sara Wamalwa.
Niko katika darasa la sita na mimi ni kiranja wa shule yetu ya Dekko Academy.
Aha. Unataka kuwa mwanahabari?
Ndivyo.
Kwa nini unataka kuwa mwanahabari?
Ningependa kuwa mwanahabari kwa sababu ningeweza kuonekana runingani na pia ningepata hela na ningewasaidia ndugu na dada zangu.
Haya, tuwapigie makofi. Haya, asante. Haya, asanteni wanafunzi. Naomba niwapokee wale wanafunzi wa darasa la 8. Sasa hawa wataondoka tu wakipitia upande huu. Naomba tafadhali tuondoke tukipitia upande huu. Na labda katika sehemu hiyo wakati wale wanafunzi wengine wa darasa la 8 wanakuja kuweza kuungana nasi hapa mtazamaji. Naomba nizungumze na walimu labda kwa dakika moja wa shule hii kuhusiana na masuala ya elimu, masuala yanayohusu taaluma hii ya ualimu, masuala ya kulea hawa wanafunzi ambao wana vipaji mbalimbali na kadhalika. Kaka Fred, wakati mwingine huwa ni changamoto Kukuza hivi vipaji, unaweza ukasema wakati mwingine inakuwa ni changamoto kwa sababu ni wanafunzi wengi, kila mwanafunzi ana azma yake maishani, wanafunzi wenyewe tofauti.
Aha.
Unaweza ukasema wakati mwingine inakuwa na changamoto zake labda.
Naam, wakati mwingine huwa na changamoto kwa sababu wajua, mwisho wa siku tunahitaji kwamba kila mwanafunzi aweze kuwafikia taaluma yake au hiyo talanta yake.
Naam.
Kwa hiyo hapa ni kwa namna tu ya kumchochea afikie hapo. Naam, changamoto zipo tena nyingi sana. Kwa mfano leo hii wapo wanafunzi waliotaraji sana wafike, lakini kutokana na shughuli ama maswala ya hapa na pale, kwa hiyo basi hawakuweza kufika. Isitoshe pia kazi ipo, utapata kwamba wanafunzi ni wengi na mwisho wa siku lazima kila mwanafunzi ajibikiwe. Kwa hiyo ni baadhi tu ya changamoto ambazo tunakumbana nazo kama walimu.
Haya, na walimu hapa labda nitawapa nafasi waseme labda majina kwa ufupi. Mwalimu bibie, karibu.
Asante.
Aha, najua labda huenda usiwe ni mwalimu wa Kiswahili, kwa hivyo labda nitakuruhusu zungumza lugha unayoipenda, lakini tutafurahi zaidi ukajikaza katika Kiswahili.
Pwagu kapata pwaguzi hapo.
Asante. Naitwa Abigail Musumba kutoka shule ya msingi ya Dekko Academy.
Naam. Unafunza somo gani?
Nafunza wanafunzi wa chekechea.
Au wanafunzi wa chekechea?
Naam.
Masuala ya CBC.
Naam.
Mtaala wa CBC umeshika kweli eh?
Umeshika.
Aha.
Umeshika kabisa.
Aha.
Naam.
Karibu sana, karibu sana katika bila shaka sehemu hii hapa West Media. Mara yako ya kwanza kuja hapa West Media?
Naam, mara ya kwanza.
Baada ya hapo tutatuletea wale wa chekechea waje wacheze na sisi hapa kidogo.
Tungependa kabisa kuwaleta.
Aha. Asante. Naomba mkabidhi mwalimu, kama sijakosea, naibu mwalimu mkuu.
Naibu wa mwalimu.
Naam, karibu mwalimu, kwa jina?
Asante, naitwa David Yusuf wa Mkoto, nafunza somo la jamii.
Naam. Unaweza ukasemaje kuhusiana na ziara kama hizi? Unahisi zinachangiaje? Najua naibu mwalimu mkuu anahusika na masuala ya nidhamu. Ziara kama hizi zinachangiaje uimarishaji wa nidhamu ya wanafunzi?
Unajua wanasema ukitembea utajionea mengi na unasoma kutoka kwa wengine.
Naam.
Kwa hiyo wanafunzi wakitembea nje na huku na huku wanasoma mengi, sio kwa darasa peke yake, masomo yako hata nje. Utakuta watoto wakitoka mahali kama hapa, pia itaimarisha mahali yao ya masomo, watakuwa na tamaa pia wenyewe, wanataka wawe waandishi wa habari.
Naam.
Hiyo kipaji kitaanza kujitokeza wakitembea hivi, wakisoma kwa wenzao.
Naam.
Pia mwanafunzi akiona wewe mwenye huo unatangaza ukiwa hapa hivi na kuona naye anasema hata mimi naweza kujiunga na hii taaluma.
Naam. Kuna wakati nakumbuka tulikuwa na changamoto ya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi na ukawa mjadala mkubwa sana. Kama naibu mwalimu mkuu, swali tu la jumla, unahisi kwamba suluhisho kwa masuala ya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi, unaweza ukasema suluhisho ni gani?
Suluhisho inaweza kuwa lazima tutumie njia zote.
Naam.
Tuweze kuwashauri wanafunzi, pia kiboko inaweza kufanya kazi kidogo, tunaweza kutumia njia zote, pia kushauri pia wazazi, tushauriane wazazi, walimu, na pia makanisa inaweza ingia ndani pia kusaidia.
Naam. Naam. Viwango vya nidhamu shuleni unakofunza vikoje?
Huko kwetu tuko sawa kabisa. Nidhamu iko sawa.
Naam. Mtazamaji, ni naibu mwalimu mkuu wa shule hii ya Dekko ambaye ameweza kututembelea katika studio zetu hapa katika kampuni hii ya West Media. Kipindi cha Dawati la Lugha leo tunazungumza tuna wanafunzi, japo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili nitakuwa na walimu kutoka St. Luke's Kimilili tukiendeleza hadithi ya Bembea, tamthilia ile. Kwa hivyo kama hukupata nafasi ya kuwa nasi kipindi kilichopita, utapata nafasi ya kuelimika zaidi hii leo tukiangazia mtiririko, masuala ya ploti na masuala mengine katika hadithi hiyo.
Na nafikiri kile ulichokosea vile vile kumvisha taji kwamba huyu naibu wa mwalimu mkuu ni mgombeaji wa kiti cha kipi cho?
Naona una wanafunzi hapa. Naam. Sasa si mimi, wewe ndio unavisha koja. Unamvisha tena, unataka mimi nikusaidie? Anawania kule Nabiswa kama sijakosea, wakilishi wadi.
Kule na viswa na aha.
Naam, wakilishi wadi.
Aha.
Najua yale tutayazungumza katika labda uwanja mwingine tofauti.
Bila shaka.
Asante, nitakuruhusu labda uweze kutulia, bwana mheshimiwa ambaye vile vile naibu mwalimu mkuu.
Aha, ewa, nilitaka hilo jina haswa.
Wanafunzi wa darasa la 8, hamjambo?
Hatujambo.
Mpo?
Tupo.
Wazima? Mbona mmenyong'onyea nyong'onyea tu eh? Mnaogopa nini? Mna hofu? Haya, kaka Fred, naona ni wachache, kumaanisha kuna baadhi tu.
Na hawa ni baadhi tu.
Aha.
Tuna takriban watahiniwa 30 hivi.
Naam.
Kwa hivyo tumekuja na wachache tu.
Matayarisho yakoje kwa watahiniwa hawa?
Matayarisho yako sawa, tunaweza kusema kwamba walimu wanaendelea kuwatayarisha sawa sawa. Jua muda bado, hatuwezi tukasema tumetamatisha.
Naam. Naam.
Bado safari ipo, tunapambana polepole na wao kwa ajili ya kuwaweka sawa ili wasije labda wakatoka kwenye mwondoko.
Naam.
Na natumai wao wenyewe vile vile wanaweza kudhibitisha hilo moja kwa
Wanafunzi, nasikia nyinyi mmeogopa mtihani tayari. Porojo eh? Hizi zangu ni porojo eh? Ama mnakataa bado? Naomba nizungumze nanyi kidogo wanafunzi. Wanafunzi, hii shule gani?
Dekko Academy.
Shule inaitwa Dekko Academy eh? Naona tayari ushachukua kipaza sauti. Unaitwa nani?
Shalin Wakala.
Shalin Wakala eh?
Wakala.
Uko tayari kwa mtihani?
Tuko tayari.
Ongeza sauti. Maandalizi kwa mtihani wa kitaifa yakoje sasa?
Maandalizi yako shwari.
Tutarajie yepi katika somo la Kiswahili?
Somo la Kiswahili tunatarajia asilimia 70.5.
70.5. Maandalizi yamefanyika ya kutosha? Mnahisi mko tayari kwa mtihani somo la Kiswahili ama hao kaka Fred kumbe wanalala tu kule?
Halali, tuko tayari.
Mko tayari eh?
Yeah.
Aha. Bingwa, naomba umpe nyuma yako kipaza sauti. Kuna bingwa pale, karibia mbele. Mwanafunzi, unaweza ukasema uko tayari kwa mtihani wa kitaifa ambao ni majuma kadhaa yajayo?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Eleza kidogo. Sema tuko tayari, tumejipanga, tunaendelea kufanya marudio.
kweli.
Wewe sema ndio tu.
Ndio, tuko tayari kwa mtihani wa taifa. Tunafanya marudio mara kwa mara, darasani, kwenye mafunzo na hata ya kibinafsi.
Inaonekana nyie nyote tatizo lenu moja, sauti eh? Sauti yenu, sauti yenu.
Wajua hawa hizi kamera sijui zinawafanyaje, sielewi kwa sababu
Sauti yenu. Naomba mpe yule mwisho kipaza sauti, naona anatabasamu. Unaitwa nani?
Millicent.
Unaitwa Millicent. Una jina moja tu?
Millicent Rosa.
Mwanafunzi wa darasa la 8.
Naam.
Somo gani ndilo somo lako ambalo unalienzi zaidi ya mengine?
Kiswahili.
Unaenzi Kiswahili?
Naam.
Jifunze kujibu kwa sentensi. Somo gani ambalo unaenzi zaidi ya masomo mengine?
Somo la Kiswahili ninalolienzi.
Somo la Kiswahili. Ndilo unalolienzi eh? Na unaweza ukasema tutarajie nini kutoka kwako katika mtihani wa kitaifa katika somo hilo? Unahisi kwamba utazoa alama nyingi katika somo hilo?
Naam. Nitazoa.
Anasema naam, nitazoa.
atazoa.
Haya, nani mwingine anataka kusema kitu kidogo?
Lakini Dalmundo, labda nikujuze tu, wakati mwingine hawa wanaosema maneno machache hawa darasani, nikikupa historia, wepesi wa kusema maneno mengi.
Mpe yule. Wepesi eh? Wepesi eh? Aha, aha.
Ndio vile.
Kwa uchanya ama kwa uhasi?
Tusalie hapo hapo kwa uchanya tu, uasi achana nayo.
Haya. Haya, haya. Waitwa nani?
Naam.
Patricia Njeri eh? Mwanafunzi pale Dekko.
Ndivyo.
Aha. Mtihani wa kitaifa ndio unakaribia bana. Nasikia una mchecheto sana wewe Patricia. Nasikia una uoga sana Patricia. Ni ukweli ama porojo?
Ni porojo.
Usemaje kuhusu maandalizi? Uko tayari kwa mtihani wa kitaifa?
Niko tayari.
Upo tayari eh? Walimu wamefanya juhudi, maandalizi yamekuwaje? Zungumzia kidogo. Maandalizi yamekuwaje?
Nafanya maandalizi, marudio na pia kazi ya ziada ninafanya.
Aha. Haya, mtazamaji, mie naomba nihitimishe sehemu ya kwanza. Kaka Fred, labda nitahitimisha nawe.
No.
Sasa hivi ni hatua gani za maandalizi ambazo zinafaa ziwe zinafanywa na wanafunzi, walimu? Nilikuwa nazungumza na mmoja wa walimu akawa anasema sasa hivi sio wakati wa kuwa na textbooks kwa mwalimu au mwanafunzi, ni wakati wa kuweza sasa kufanyia maandalizi yale ya mwisho mwisho mbele ya mtihani wa kitaifa.
Kweli.
Ni hatua gani sasa tunapozungumza?
Ni kweli kwa sasa hivi hatua ambazo walimu na pamoja na hawa wanafunzi wanajaribu kuzifanya ni kuangalia namna au mbinu za kuyajibu maswali, kwa sababu silabasi imetamatika na kilichosalia sasa ni yale maswali. Na sasa hatuwezi tukayasubiri tu yale maswali, lazima tutambue ni namna gani, ni vipi maswali yanaweza kutahiniwa. Kwa mfano sasa wao wapo mawindoni, wana kila silaha. Sasa silaha zao au windo lao ni kutaka kujua, je, hili windo litatokea wapi na likija hivi tutalikabili vipi? Kwa hivyo ni baadhi tu ya vigezo ambavyo walimu wanajaribu kuvitatua.
Naam. Muda uliosalia ni muda gani kabla ya mtihani wa kitaifa?
Nafikiri ni wiki, muda upi naam?
Siku 15.
Siku 15.
Zimesalia takriban siku 15, majuma mawili.
Majuma mawili yale. Haya majuma mawili yanatosha kwa mwanafunzi kubadilisha mambo, kwa maana ya mwanafunzi ambaye amekuwa dhaifu, hakuonesha dalili zozote za kupata alama nzuri. Inawezekana kwa muda wa majuma mawili yakabadilisha, ama kidogo muda ushayoyoma.
Chochote kinawezekana. Hata niseme siku moja kabla ya mtihani chochote kinawezekana. Kwa hiyo cha msingi ni namna mwanafunzi au matayarisho ya mwanafunzi moja kwa moja. Kwa hivyo yeye endapo ana mtazamo hasi na ajenge mtazamo chanya sasa hivi, basi kuna uwezekano abadilishe kila kitu.
Aha.
Kwa hivyo muda bado.
Kuna hali ya mchecheto wakati mwingine huwakumba wanafunzi hawa wakiwemo, labda itakapokuwa inazidi kukaribia, labda wataanza kuwa na mchecheto, baridi baridi, na wengine nao wanakuwa na yale mapepe ambayo mwisho wa siku yanawadhuru zaidi katika mtihani wa kitaifa. Ni vipi mwanafunzi kwa ushirikiano na mwalimu na mzazi kule nyumbani wanaweza wakakabili hali hii ya kuwepo mchecheto hasa zaidi kuelekea mtihani wa kitaifa kama huu?
Wajua, kwa wanafunzi nafikiri watakubaliana nami kwamba wao sio wao wa kwanza kufanya mtihani huu wala wa mwisho. Kwa hiyo isitoshe pia sio kwamba huu ndio mtihani wao wa kwanza kufanya wanapo au walipoingia katika darasa la tano. Labda tu naweza nikasema ni mtihani wao wa kwanza ambao utawapa au utawakabidhi hicho cheti chao, sawa. Lakini yote ya yote ni kwamba ni mtihani kama mitihani ya kawaida tu.
Naam.
Isitoshe yale ni maswali ya kawaida. Kwa mfano, nafikiri kama walikuwa wakifuatilia mwalimu Daktari Kundu, Daktari Kundu alichokuwa akifundisha kwenye sehemu ya hisabati ni yale yale tu ambayo wanafunzi huwa wanatahiniwa darasani, labda ni mbinu nyongeza tu. Isitoshe pia kama ni swali la kwanza, kwa mfano, swali la kwanza ni lilo hilo la aidha kuandika kwenye nambari au kuandika kwa maneno. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo sioni haja wala maana kuu sana ya mwanafunzi kutetema tetema kama tete motoni au hapo kwenye mtihani huu au hapo kwenye chumba cha mtihani. Kwa mwenyewe sioni sababu ya yeye kuwa na wasiwasi.
Aha.
Naam.
Zaidi ya maana ya neno lenyewe kutetema.
Zaidi ya maana ya neno lenyewe wasiwasi.
Kaka Fred, kwa ufupi, karatasi ya Kiswahili shule za msingi inajumuisha nini na nini, labda kwa ufupi?
Naam. Naam. Kwa ufupi ni masuala ya kawaida tu. Kwa mfano kuna sarufi.
Naam.
Kwa hiyo sarufi, tunapozungumzia vigezo vya sarufi, wanafunzi wamefundishwa na walimu wao. Kwa hivyo hilo lipo. So kwamba sarufi nyingine itakuja ama wataleta sarafi. Hapana, ni hiyo tu sarufi wanafunzi wanaijua. Kwa hiyo pia kuna sehemu ya msamiati ambayo wanaijua. Kuna sehemu ya kusikiliza na kuongea ambayo wanafunzi wanajua kwa sababu kwa maana kwamba wamefundishwa. Isitoshe, insha, uandishi wa insha. Yale matakwa au ule utaratibu waliopewa na walimu wao shuleni ni huo huo tu utakao tarajiwa wao kuufanya watakapokuwa kwenye chumba chao cha mtihani. Kwa hiyo hakuna mapya. Kama ni Kiswahili, kicho hicho tu Kiswahili wanachokifundishwa.
Naam. Nitaomba tulie pale pale. Wanafunzi, naomba mnambie kitu na mwalimu asisikie, ni siri yangu mimi nanyi. Ni sehemu gani katika Kiswahili ambayo bado inawasumbua kidogo? Sehemu gani ambayo ni ngumu? Ametaja sehemu ambazo zipo, kuna sehemu ile ya kujazia mapengo, kuna sehemu ya ufahamu, kuna sehemu ya insha na kadhalika. Ni sehemu gani ambayo unahisi kwamba iwapo Mwenyezi Mungu hata kuonekania katika sehemu hiyo, kidogo huenda hali ikawa si nzuri sana? Labda zungumza kidogo. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Esther Wekesa Simiyu.
Sehemu gani ya Kiswahili huwa ni changamoto kidogo?
Soma ufahamu.
Kusoma ufahamu, eh? Kusoma ufahamu anasema kwamba tatizo kubwa. Wangapi wanakubaliana naye kwa ishara ya mkono? Ala, sehemu ya ufahamu ndo tatizo. Kwa hivyo Dekko Academy tatizo, na ili labda hata tuandike taarifa rasmi kwamba wanafunzi wa Dekko wasema ufahamu ndo tatizo katika mtihani wa kitaifa. Sehemu gani nyepesi? Gani rahisi? Mboga. Naona kuna huyu ananongeza huku nyuma. Sehemu gani rahisi? Maswali ya mseto, eh? Sema maswali ya mseto mboga kweli. Upande wa insha, pana insha yoyote ambayo ngumu ama insha zote sawa? Insha zote sawa, eh? Sasa kaka Fred, naomba nije kwako, eh? Inaonekana kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanapendelea sehemu fulani na wengine wanaona sehemu fulani kuwa wanavyopenda kusema kuwa mawe. Wasemaje kuhusu dhana kama hiyo?
Wajua hata wao wenyewe nafikiri sio kwamba ni sehemu ngumu hasa ule ufahamu wanaosema, kwa sababu ufahamu mara nyingi maswali majibu yote yapo kwenye ufahamu.
Wamekushangaza?
Kwa hiyo Nafikiri sijajua ni kwa nini ufahamu, sijaelewa.
Hujaelewa nawe pia?
Sijaelewa nami kwa nini ufahamu, lakini mwisho wa siku tunaamini kwamba Kiswahili kimebebwa na ufahamu.
Naam.
Na sisi tuna mbinu ambazo huwa tunawatumia ama huwa tunawaelekezea wao kwa ajili ya kuwa. Sasa sisi wajua tunafanya mbinu nyingine nyongeza zaidi, ijapo kwenye mtihani wao si kwamba ufahamu huwa mwepesi, huwa mgumu kama wanavyodai, kwa sababu sisi mara nyingi tunawahitaji wanafunzi wazoe alama zote.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mara nyingi unapata wanafeli maswali mawili matatu kidogo, tunawakomaza kidogo.
Naam.
Sasa labda huenda ukachukulia kwamba ni sehemu ngumu, wakiiona wanaanza na ufahamu.
Sasa kwa mwanafunzi ambaye anahisi kuna sehemu fulani ngumu, na labda isiwe somo la Kiswahili peke yake, hata hisabati, kwa shule za upili kwa mfano kulikuwa na karatasi ya kwanza, sijui ya pili, sijui gani. Unasikia kwamba karatasi hii heri kuliko hii nyingine. Hata katika Kiswahili unasikia baadhi ya wanafunzi wasema ushairi mgumu, fasihi simulizi labda rahisi, isimu jamii labda rahisi na kadhalika. Wakati wa kudurusu dakika hizi za mwisho mwisho, unaweza kumpendekezea mwanafunzi labda atie juhudi zaidi katika sehemu ambayo imekuwa ngumu kwake, ama adurusu kwa usawa sehemu zote?
Bila shaka hapa ni sehemu ya kudurusu tu, kwa sababu ile inanikumbusha, unajua unapokuwa kwenye chumba cha sadaruki kwa maana ya ICU, kumbuka haupo kwenye chumba cha wafu kwa maana ya mochari.
Naam, naam.
Kwa nini? Kwa sababu bado unapumua na kuna uwezekano ukapona. Kwa hiyo kwa hawa wanafunzi vipo baadhi ya vitengo au vitengo ambavyo kwa namna moja ama nyingine huenda vinawatatiza sana.
Naam.
Bado kumbuka awali tumewadokeza kwamba bado pana muda, kwamba ni vyema wao waelekee kwenye hiyo sehemu ambayo wanaiona ni sehemu ngumu, kisha waidadavue pamoja na walimu wao.
Naam.
Hata wao wenyewe wanaweza wakashirikiana moja kwa moja.
Naam.
Kwa hiyo naamini hakuna chochote kigumu, maana endapo kuna magumu, basi naamini huenda wasingetahiniwa au isingeorodheshwa.
Haya. Naomba nihitimishe nanyi wanafunzi, kuzungumza na wanafunzi wawili. Ningetamani kujua kesho mngetamani kuwa nani baada ya mtihani huu wa kitaifa wa darasa la 8, kisha baadaye mkaelekea shule za upili. Naomba uje hapa mbele. Waitwa nani mwanafunzi?
Shirley Achieng.
Cherry la Chieng. Haya, ukiinua sauti kidogo, ungetamani kuwa nani siku za kesho?
Daktari.
Ungependa kuwa daktari? Kwa nini daktari? Unapenda kudunga, eh? Kuchoma sindano unafurahi kweli? Mbona unataka kuwa daktari?
Kusaidia na kuokoa watu.
Haya, tumpigie makofi japo hatujamsikia. Tumpigie makofi. Mara moja tu makofi. Haya, naomba nipokee mwanafunzi mwingine.
Kuna jamaa hapa hajazungumza, nafikiri ana uchu sana.
Haya. Njoo hapa mbele ndugu. Njoo hapa.
Hao ndi baadhi ya wanafunzi wanaopendwa na kuenziwa sana na wenzao.
Njoo hapa mbele. Mnampenda huyu eh? Kwa nini lakini? Mtaniambia baadaye. Haya, mwanafunzi unaitwa nani?
Joseph Simiyu.
Sauti, waitwa nani?
Joseph Simiyu.
Ehe, ungependa kuwa nani baada ya masomo haya ya shule za msingi, labda za upili, baadaye ukaelekea vyuoni?
Mhandisi.
Ungependa kuwa mhandisi?
Na
Kwa nini unataka kuwa mhandisi? Unapenda tu uhandisi eh?
ndio.
Haya, asante. Mtazamaji, huyu ni mhandisi na mwanahabari na bila shaka daktari na wengine wengi. Naona unanikonyezea. Unataka kusema jambo? Haya, ana jambo la kusema. Mtazamaji, haya, kaka Fred, naomba nikupe dakika moja uhitimishe, sijui kama una lolote la ziada. Tuhitimishe kipindi.
Sina la ziada ila ni kuchukua fursa hii kuwashukuru wakurugenzi wetu wakuu kwa kutupa fursa hii, mwalimu wetu mkuu, naibu wa mwalimu, walimu, wazazi wote na vile vile na wale wanafunzi waliosalia kule shuleni. Kwa hiyo ni kuwashukuru tu kwa kutupa fursa hii. Naamini watakayojifundisha hawa basi na wao watafunzwa.
Naam.
Siku zote wakasema kwamba afunzwae basi naye hufunza.
Naam.
Na labda nikitamatisha tu kwenye nukuu moja, siku zote wanasema kwamba ya kesho basi hupangwa leo, ya kesho hayapangwi kesho.
Naam.
Naam, nafikiri wacha tukunje jamvi letu hapo hapo.
Haya, asante mtazamaji, sehemu ya kwanza ya dawati la lugha naomba nihitimishe pale. Asante kwa kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Wanafunzi asanteni, najua mtakuwa na siku njema hapa leo kuweza kuoneshwa idara mbalimbali, kufunzwa mawili matatu, na nilivyosema awali, una nafasi vile vile wanafunzi wako wakatembelea hapa kwetu kwa ada kidogo tu kuweza kujionea mawili matatu na kuweza kujifunza kweli kweli, na ukipata fursa hii adimu kuonekana katika dawati la lugha, haya basi itakuwa ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia kwa mifumo yetu mbalimbali ya mawasiliano, arafa au WhatsApp 0705780844, 0705 780844 au tutafute katika dawatilalugha@gmail.com, barua pepe hiyo, na vilevile mifumo mingi mingineyo ya mawasiliano. Mtazamaji, tutafute Facebook West TV, Twitter @WestTV_Kenya, YouTube West TV Kenya, upande wa Instagram info.westtv. Binafsi vilevile nitafute, naitwa Dalmus Sakali au Dalmundo.